Sawa sawa. Tukibakia hapo hapo kwa Simba Sports Club, taarifa zimeenea sio za uhakika sana ya kwamba jezi za Simba Sports Club zile original alizotengeneza mzabuni Jayrutty, yes, kwamba zimeisha na sasa hivi wanatua ya mkoa kwa mkoa kwenda kuwapa elimu wa mashabiki wa Simba ambao wananunua jezi feki.
Ndio. Jayrutty. Yeah. Sahihi. Ndio. Sahihi.
Yes, sasa na huko wanapoenda kutoa hiyo elimu wanaenda na jezi kuuza.
Hiyo hiyo. Ndio.
Swali langu, hizo jezi zinazouzwa ni zipi, wakati tayari wameshasema jezi alizozileta mzabuni Jayrutty zimeshakwisha?
Ya, ni swali zuri Salome. Pengine ni maswali ambayo watu wengi wanajiuliza, lakini kibiashara taarifa za mwanzo zilieleza kwamba mzigo ulioingia ulimalizika, lakini tujiulize mimi na wewe kwenye matamasha ya haya mawili ambayo yalifanyika kwa maana ya Simba Day pamoja na tamasha la wiki ya Mwananchi, tuliona utofauti katika yale matamasha mawili.
Ndio, ndio,
Kwa Simba tuliona namna ambavyo mashabiki na wanachama walivutika pia kwenye kuzinunua jezi za Simba.
ndio,
Uwanja ulikuwa umepambwa na jezi mpya kwa kiasi kikubwa, swala ambalo lilizua mjadala mingi na kuonesha kwamba ni kweli pengine hizi taarifa zilikuwa na uhalisia kwamba jezi zimeisha.
ndio.
Lakini kama ziliisha, je, mzabuni anapaswa tena kurudi kusema nimeleta mzigo mwingine au vipi?
Mm.
Hapa ndipo ambapo watu wengi wameshindwa kufafanua kwa sababu si lazima kwamba Jayrutty alipaswa kurejea tena na kutaarifu umma kwamba mzigo mwingine umeingia, kwa sababu yeye ni mzabuni na huu msimu wapo ambao wamewahi kununua jezi na wapo ambao kipindi ambapo jezi ziliingia hawakuwa na hiyo budget ya kununua zile jezi.
Umeingia. Ndio,
Pengine amejaribu kujivutavuta na sasa hivi ndo ana kile kima ambacho kinakidhi yeye kununua jezi za msimu. Kwa hiyo yeye kama mzabuni jukumu lake ni kuhakikisha upatikanaji wa jezi unakuwepo muda wote, haijalishi za kwanza zilikwisha ama za kwanza hazikuisha. Yeye anachotakiwa kukifanya ni kwamba uhakika wa upatikanaji wa jezi uko pale, kwa sababu ndio biashara ambayo yeye ameamua kuifanya na Simba Sports Club. Lakini kinachokosekana kwenye mindset za mashabiki wengi, labda wachambuzi na watu wa soka, ni kushindwa kuipa credit Simba kwa kile ambacho amekifanya kwa mzabuni wao.
ndio, ndio.
Ni pesa nyingi ameiweka Jayrutty, lakini sisi tunaishi huko mtaani, tunaona namna ambavyo kuna jezi ambazo watu wanazivaa, ukizitazama kwa jicho la nyama unajua kabisa hii sio jezi ya timu husika.
Mm. Ndio.
Na wengine wanafanya si kwa sababu hawajui, ni kwa sababu ya kukosa ile pesa mahsusi ambayo ni elekezi kwa jezi original.
Pesa. Mm.
Anajua kabisa hii ni feki, lakini yeye anatamani kuvaa brandi ya timu ambayo yeye anaipenda.
Ndio. Anaishabikia.
Kinachofanywa na Simba kupitia idara ya habari ni kitu cha kupongezwa kwelikweli, kwa sababu walichokiamua kwenda kutoa elimu mkoa kwa mkoa ni kitu ambacho kilikosekana kwa muda mrefu.
Ndio, ndio,
Leo hii mwanasimba anapaswa kujua kwamba nitanunua jezi feki ambayo nitavaa kwangu mimi kama mshabiki, wakati nikifurahia kwamba nimevaa brand ya timu yangu, lakini nimeiumizaje klabu yangu?
ndio.
Kwa sababu kuna muda mshabiki anahitaji kumpata mchezaji ambaye pengine wachambuzi watakuwa wanamzungumzia kwa mara kwa mara, akiamini kwamba ndo mchezaji bora, mchezaji mzuri, lakini yule mchezaji ili aje kwenye timu yako inahitajika hela ambayo itamsaidia yeye kuja kwenye hiyo timu ambayo wewe unaishabikia.
Mm.
Kitu gani kitamfanya yule mchezaji aje?
Mm.
Kuna vitu kama merchandise ambapo ndo tunazungumzia hizo jerseys, scarf, na kofia, ribbon na vitu vingi unaona sasa hivi hata makava ya simu ya vilabu na vitu vingine, ambapo hivi sasa ndo vinatakiwa viekewe nguvu ili tuweze kwenda huko.
Yeah,
Lakini pia kuna gate collection ambapo ukitazama hivi sasa Dar es Salaam sio kivile kama mwanzo, ukiona kwamba idadi kubwa ya mashabiki kuingia uwanjani. Kwa hiyo hiyo idadi kubwa inakuwepo sana sana mikoani. Kwa hiyo ni kitu ambacho Salome umekileta hapa, nikupongeze pia kwa hilo kama umeliona, lakini ni kitu cha maana kwelikweli ambacho tunapaswa kupongeza uongozi wa Simba, kupongeza idara ya habari kwa kuamua kuhakikisha wanatoa hii elimu.
ndio,
Pengine kupitia hii elimu ikawavuta wazabuni wengine kutamani kufanya kazi na Simba kwa sababu wanaonekana kama ni watu ambao wamenyooka, kwa sababu na wenyewe licha ya kwamba wameshapata ile pesa ambayo kimkataba walitakiwa wapewe na Jayrutty, shughuli yao imeisha pale, lakini wameamua kuwa bega kwa bega na Jayrutty kuhakikisha wanapita mkoa kwa mkoa kutoa elimu na kusaidia pia mauzo ya jezi ambazo pengine ndo zimeingia au ni zile zile ambazo zilikuwepo ndani ya msimu.
ndio. Mm. Kwa hiyo unahisi tunaweza tukatokomeza utengenezaji wa jezi feki kupitia hizi tu ambazo wanafanya Simba Sports Club?
Niwe mkweli, kwa sababu sisi tunaishi huko kwa hao wanunuaji wa jezi feki.
Ndio.
Niwe mkweli, ni ngumu. Ni ngumu kutokomeza biashara ya jezi feki kwa sababu hiyo elimu inatolewa, lakini si kwamba hao wanaonunua hawajui kwamba kile ambacho wanakinunua ni feki na hakipeleki manufaa kwenye timu yake. Wanajua, lakini lengo lake na yeye aonekane tu amevaa jezi.
Amevaa.
Lakini pia uingizwaji wa hizi jezi feki mimi unanipa mashaka, zinaingiaje? Kwa sababu tunajua mzabuni wa Simba kuna barcode ambayo inatakiwa uskani, zinatoka wapi? Yaani hicho ndo kitu cha kujiuliza. Baada ya kujua zinatoka wapi, pengine huenda ikawa ni njia ya kuzizuia, lakini moja kwa moja kusema kwamba uwezekano wa kuzuia uuzwaji wa jezi feki, Salome, nitakuwa mgumu kusema inawezekana kirahisi, kwa sababu hili jambo sio la leo.
Kuzuia. Kwa nini wasiweke sheria kali kuweza kuzuia? Kwa sababu ukiweka sheria kali tayari utamfunga huyu ambaye anatengeneza jezi feki, kwa sababu anajua tu pindi nitakapokamatwa kuna hiki na hiki kitatokea,
Zilikuwepo hizo,
lakini hazijasimamiwa.
zilisimamiwa, ila sasa Salome, ukifuatilia hao wanaofanya hiyo biashara ni watu wengi, na muda mwingine kuna akili ya kibinadamu na huruma, kwa sababu wapo watu wanaendesha maisha yao kwa uuzwaji wa jezi feki.
Ndio.
Ukipita, sitaki kuzungumza sana, lakini ukipita maeneo kama ya Mwenge, yupo mtu anauza jezi za 7,000 7,000 pale za vilabu. Unajiuliza jezi ambayo ni ya labda Real Madrid imetoka wapi mpaka imefika Dar es Salaam na inauzwa shilingi 7,000.
Mpaka imefika hapa Mwenge.
Umenielewa? Kwa hiyo hii namna ya uuzaji wa hizi jezi feki ni ngumu kuzizuia. Pengine labda nimekutajia kitu kimoja Salome, kwamba pengine zinapotoka ni wapi, yaani wapi kwa sababu kuna kitu ambacho kinaleta ukakasi. Jezi feki ina graphics kwa maana ya pattern za jezi original, yaani muonekano wa jezi original ndivyo ambavyo jezi feki inaonekana.
Ndio inavyoonekana.
Tofauti itakuwa ni kitambaa tu. Amefanikiwaje kutengeneza ile graphics ambazo zipo kwenye jezi original na yeye anazo. Muda mwingine mpaka unafika wakati unajaribu kujiuliza, pengine kuna share ya baadhi ya watu ambao wanafanya kazi kwenye taasisi ambazo zinatengeneza hizi jezi zinapeleka, lakini pia kuna muda unasema sasa hivi graphics design ni wengi, inaweza akaitazama kwa macho na akafyatua, anaweza.
Zinatengeneza.
Kwa hiyo ni ngumu kwa sababu ya namna hizo mbili. Pengine kuna baadhi ya wafanyakazi kwenye hizi taasisi ambazo zinafyatua hizi jezi wanajaribu kupeleka share na hawa ambao wanafyatua jezi feki, lakini pia wanaweza akatazama, leo hii nikitazama t-shirt ulioivaa kama ina graphics, na mimi graphics design ikaenda kutoa kile kile kitu ambacho kipo huku na kakiweka huku. Kwa hiyo ni ngumu sana kuzuia.
Asante sana. Hii ni Sports News kutoka Nakivona Media, na nafurahi na ni matumaini yangu umeweza kusikiliza na umeweza kujinyakulia chochote kitu kutoka hapa kwa Rashid Mchome. Langu jina ni Binti Lubigisa. Endelea kukaa hapo hapo na kutufuatilia katika page zetu kama Nakivona Media. Tunapatikana YouTube kama Nakivona Media, Facebook Nakivona Media, X zamani Twitter Nakivona Media, pamoja na Instagram kama Nakivona Media. Rashid Mchome, lolote kitu unaweza kuaga Tanzania?
Sisi tunawapenda waendelee kusubscribe, lakini pia pale Instagram waendelee kutufollow. Sisi ni Nakivona Media, tumechagua kukuhabarisha.
Chao.